Baada ya klabu ya Yanga kuweza kupoteza katika mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Simba Sports Club bao 2-0, hivyo wanajiandaa na safari kwenda pale nchini Nigeria kwenda kucheza na klabu ya Rivers United hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Confederation Cup. Ni miongoni mwa mchezo ambao ni mkubwa kweli kweli, na hivyo basi hii leo Best TV tunakwenda kuangaza orodha ya mechi tatu za mwisho ambazo ameweza kuzicheza Rivers United. Tuangalie takwimu zake zikoje kuelekea mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Rivers United mnamo tarehe 23, mchezo wa tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka wa 2023. Rivers United alikuwa akicheza CAF Confederation Cup dhidi ya ASEC Mimosas akiwa ugenini, alipoteza bao 1-0, lakini alipoweza kurudi katika ligi kuu ya pale nchini Nigeria alicheza na klabu ambayo inafahamika kwa jina la Niger Tornadoes, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Na tena Rivers United mnamo tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka wa 2023 alikutana na klabu ya Dakar FC katika dimba la pale nyumbani kwake akaweza kushinda bao 1-0. Na mchezo mwingine ambao ulitakiwa uweze kuchezwa mnamo tarehe 23 kati ya Rivers United na Wikki Tourist uliweza kuhairishwa na ikawa tarehe hiyo hiyo unapigwa mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya klabu ya Yanga majira ya saa 1 kamili za usiku. Katika michezo mitatu ambayo Rivers United ameweza kucheza, ameweza kupoteza moja, suluhu moja na kuweza kushinda mchezo moja, akiruhusu bao moja na kufunga bao moja. Kwa takwimu hizo ambazo ameweza kuziona hapo, unamuona Rivers United kuweza kushinda katika mchezo wa Dar es Salaam Young Africans au la? Niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.